Masozi Nyirenda, mimi ni kaimu mkurugenzi wa idara ya utafutaji rasilimali na usimamizi wa miradi, Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA ni taasisi ambayo ya umma ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu na Sayansi ya Teknolojia ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 2001, ni sheria ya Bunge ambayo ilianzisha mfuko wa elimu, lakini pia sheria hiyo hiyo ilianzisha pia mamlaka ya kusimamia mfuko wa elimu. Na majukumu makubwa sana ya mfuko wa elimu ni mawili. Moja ni utafutaji wa rasilimali kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo vyanzo vya kibajeti, lakini pia kutoka kwa wadau wengine. Lakini jukumu la pili ni jukumu la kuweza matumizi ya zile rasilimali kuweza kupeleka katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya elimu. Lakini mwaka 2017 Mamlaka ya Elimu Tanzania ilipewa jukumu la ziada na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuweza kusimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi ambao lengo lake kubwa ni kuweza kufadhili taasisi zinazotoa mafunzo ya ujuzi, lakini pia wananchi ili waweze kupata fursa za ujuzi na wapate ujuzi ambao uko mzuri, wapate umahiri ili mwisho wa siku watumie ujuzi ule kuweza kujianzishia shughuli zao za kiuchumi na waweze kujiongezea mapato na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo ukiangalia majukumu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania na maonyesho haya ya elimu, masuala ya ujuzi pamoja na ubunifu, ni kwamba ni kati ya majukumu ambayo Mamlaka ya Elimu Tanzania tunayafanya. Sisi tunafadhili miradi ya elimu, lakini pia tunafadhili miradi ya kuendeleza ujuzi, lakini pia tunafadhili masuala ya kuendeleza ubunifu katika nchi yetu. Kwa hiyo hapa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha wananchi majukumu yale ambayo tunayafanya, lakini pia kuwaelimisha kwa wale ambao hawafahamu majukumu yetu, lakini pia kuweza kuchangamana pamoja na wadau wengine ambao wako hapa ambao huenda wanafanya baadhi ya majukumu ambayo tunaweza tukashirikiana nao au na sisi tukajifunza zaidi kuona namna gani ambavyo tunavyoweza kufanya vizuri zaidi kama tukiweza kupata aidha ujuzi au kupata pia ubunifu mwingine wa utekelezaji wa miradi yetu au usimamizi wa rasilimali ambazo tunazo. Sasa katika majukumu yetu, labda ningependa tu kueleza angalau katika kipindi cha miaka mitatu hususan ambayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa katika madaraka, Mamlaka ya Elimu Tanzania imeweza kutekeleza zaidi ya miradi 324 katika masuala mbalimbali kupitia mfuko wa elimu yanayohusika na masuala ya miundombinu mbalimbali, madarasa, ujenzi wa madarasa na miundombinu mingine ya elimu shuleni, kuanzia ngazi ya elimu ya awali mpaka kufika katika ngazi ya elimu ya juu, ambapo katika miradi hiyo jumla ya bilioni 27 katika kipindi cha miaka mitatu imetumika kufadhili miradi hiyo 324, lakini pia wanufaika wanafunzi na wengine ambao walinufaika ni zaidi ya watu 100,000, ambako ndani yake pia kwa sababu tunatekeleza pia miradi inayohusika na wafadhili wanafunzi wenye ulemavu kupata miundombinu rafiki. Wanafunzi wenye ulemavu takriban 3,800 hivi waliweza pia kufaidika kutokana na uwekezaji ambao Mamlaka ya Elimu Tanzania ilifanya katika miundombinu kupitia mfuko wa elimu. Lakini kupitia mfuko wa kuendeleza ujuzi tumetekeleza miradi mingi ambako tumefadhili vijana zaidi ya 79,000 kuweza kupata mafunzo ya ujuzi na kuweza kujianzishia shughuli zao za kiuchumi, na kiasi cha bilioni kama 20.4 zilitumika katika kuweza kufanya ufadhili huo, ambako tulifanya Tanzania bara, lakini pamoja na Tanzania Zanzibar. Na upande wa Tanzania Zanzibar tulifadhili vijana zaidi ya 600 ambako nao wamepata ujuzi 49,000. Kuna vijana 457 ni kundi maalum la watu wenye ulemavu ambao pia tuliwapeleka na kuwafadhili wapate mafunzo ya ujuzi na waliweza kupata ujuzi na sasa hivi wanajiendeshea shughuli zao za kiuchumi. Na tulifanya ufuatiliaji. Ufuatiliaji ambao tuliufanya umebainisha kwamba zaidi ya asilimia 80 ya vijana wa 49 ni kama zaidi ya 30 na kitu hivi Wameshaweza kujianzishia shughuli zao. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mafunzo ya kuendeleza ujuzi yanaweza kusaidia vijana kuweza kupata ajira, ambayo ni swala kubwa sana katika nchi yetu. Changamoto ziko nyingi, mojawapo ni mahitaji yako mengi sana ya ufadhili, yanayohitaji ufadhili, lakini uhaba wa zile rasilimali. Kwa hiyo unakuta kwamba mahitaji tunayopata ni mengi kwenye mfuko wa elimu, lakini pia hata kwenye mfuko wa kuendeleza ujuzi pia vijana wako wengi wanahitaji mafunzo, lakini kuna taasisi nyingi nazo zinahitaji kuwezeshwa ziwe mahiri kuweza kutoa mafunzo, lakini rasilimali zinakuwa haziko nyingi. Lakini hata hivyo tunaendelea kujitahidi kuona namna gani kuweza kushirikiana na wadau wengine kuweza kupata rasilimali. Cha kwanza natoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwezesha Mamlaka ya Elimu Tanzania kuwa na bajeti ambayo tumeweza tuyafanya hayo ambayo tumeyafanya, ambayo kwa kweli yamefaidisha wananchi kwa kiasi kikubwa. Of course tukiweza kupata ongezeko la bajeti itakuwa ni vizuri zaidi, lakini taasisi zingine pia za serikali tuendelee kushirikiana kuona namna gani tunatoa huduma kwa wananchi ili kwamba waweze kuwa na maisha bora sawa sawa na malengo na mipango mbalimbali ya serikali.
Wadau wowote kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wanakaribishwa kuchangia kwenye ule mfuko wa elimu kwa ajili ya kutunisha ule mfuko uweze kutekeleza yale majukumu ambayo yamekusudiwa. Na kuna faida pale mtu anafanya majukumu hayo au anachangia kupitia mfuko wa elimu. Kwanza, kuchangia kwenye mfuko wa elimu unaweza ukapata utambuzi, unatambuliwa kitaifa kwamba fulani amechangia kupitia mfuko wa elimu wa taifa. Lakini nje ya hapo pia utakapochangia kwenye mfuko wa elimu unaweza ukapata cheti kile cha Certificate of Appreciation. Kile cheti unaweza ukamwonyesha mtu yoyote na wakati wowote na ukakitumia muda wowote kuonyesha kwamba mimi hapa nimepata hichi cheti kwa ajili ya kuchangia, na huwa vina rank kuanzia amount unayochangia kuanzia 100,000 na kuendelea mbele unaruhusiwa kuchangia. Lakini licha ya hapo pia kutokana na kuchangia tunawa encourage sasa pale investor na watu wengine, atakapochangia atapata punguzo ya kodi. Hiyo imeainishwa kabisa kwenye sheria ya kodi ya Tanzania Income Tax Act, lakini pia kwenye sheria iliyoanzisha Mamlaka ya Elimu Tanzania wameainisha kabisa mdau atakapochangia kupitia Mamlaka ya Elimu, kile kiasi alichochangia kitapata punguzo la kodi kwa 100% ya ile amount ambayo amechangia, au kama ni vile vifaa kwa thamani yake vitathaminishwa, basi atapata punguzo ya kodi kwa ile nani yake. Kwa hiyo kuna faida. Kutokana na hivyo, tunawakaribisha wadau wote wa elimu wa ndani na nje ya nchi waweze kuchangia, wakiwa wanamaanisha kwamba hawatopata hasara pale wanapochangia kwenye mfuko wa elimu, bali wataendelea kupata faida ambayo ni ile ya punguzo la kodi katika biashara zao au pale atakapokuwa anawasilisha wasilisho la kodi la mwisho.
Kwa majina anaitwa Lisa Peter Mkuyu, ni mkurugenzi wa Roswin Enterprises ambayo inajihusisha na kuzalisha mvinyo, lakini pia ni mnufaika wa mradi wa kuendeleza ujuzi kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania. Ningependa kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa programu mbalimbali za vijana katika vyuo vya ufundi na ufundi stadi chini ya Wizara ya Elimu. Mimi kama kijana nimeweza kunufaika na mfuko huu wa kuendeleza ujuzi na kuweza kuikimbilia ndoto yangu na kuiweka katika uhalisia. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa vijana wenzangu ambao wako majumbani, hawana ile motisha au hawana ile moli ya kusema kwamba kuna programu ambazo zinatolewa kwa ajili ya vijana ili waweze kunufaika, kwamba waamini zipo na zinatumisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi pia sio tu chini ya Wizara ya Elimu, lakini pia tumenufaika kupitia Wizara ya Viwanda. Kwa hiyo ningependa kutoa rai na wito kwa vijana wenzangu.
Jina naitwa Frenki Kisamo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kilimo Sustainable Movement, natokea katika mkoa wa Arusha, ni mnufaika wa mradi wa SDF ambapo Arusha tulijifunza mafunzo ya kuweza kutengeneza nishati mbadala. Kupitia mafunzo ambayo tuliyapata, tuliona fursa katika sekta ya kilimo na kuvumbua mbolea isiyokuwa na kemikali kwa lengo la kuwasaidia wakulima kuweza kupunguza gharama za uzalishaji, lakini pia kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kupitia mafunzo ya tuliyopata ya nishati na mfuko huu wa SDF, tunashukuru sana Mamlaka ya Elimu Tanzania, kwani tumeweza kutusaidia kama vijana kuweza kupata ajira, kwa sababu katika kampuni yetu tumeweza kujiajiri na tumeweza kuajiri vijana wengine takriban vijana zaidi ya 12, wote tuna Tunajihusisha na shughuli ya kutengeneza mbolea. Kwanza kabisa wito ambao tunautoa kwa serikali ni kuweza kuhakikisha vijana wengine wanaweza kupata elimu ambayo sisi tumeweza kuipata, lakini pia kuna vijana wengi sana ambao wanaingia katika sekta ya kilimo. Hivyo wito wetu kwa serikali ni kuhakikisha kwamba vijana ambao wanaingia katika sekta ya kilimo sasa hivi waanze kutumia mbolea zisizo na kemikali ili kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuzalisha chakula kisichokuwa na kemikali. Changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa, bado tunazidi kuona namna gani tunaweza kuzalisha mbolea nyingi ili tuweze kuwafikia wakulima wengi Tanzania. Rudia tena jina lako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.